Baada ya zaidi ya miaka 7 tangu mrembo Jacqueline Fitzpatrick, wamfahamu zaidi kwa jina la Jackie Cliff, afungwe kule Macau nchini China, hatimaye ni mtu huru kwa sasa. Na hii imefahamika usiku wa kuamkia leo tarehe 16 mwezi wa 11 kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii hapa ni picha mpya iliyowekwa masaa 6 aliyopita, inasomeka hivi wakati naweka hii sauti hapa. Kwa hiyo imewekwa usiku kwenye saa 6 huko saa 7 usiku wa kuamkia leo tarehe 16. Hii ni picha mpya yake Jackie Cliff. Katika posti ameandika tu, "Hello everyone, kindly follow my new account Miss Jackie Cliff, at this one will be closed soon." Hii ni account ambayo mimi nilikuwa naifollow muda mrefu tangu kipindi hicho anafungwa ama amekamatwa na dawa za kulevya. Nilikuwa nafanya kazi Bongo 5. Kwa hiyo nilikuwa naifollow account, na post yake ya mwisho ilikuwa ni hii hapa ambayo iliwekwa Januari 15 mwaka 2014. Unaona, hii ndio ilikuwa ni post yake ya mwisho, na hii ni post ambayo iliwekwa mwezi mmoja baada ya kuwa ameshakamatwa. Nakumbuka niliandika story pia Bongo 5 nikisema kwamba account ya Jackie Cliff imeposti picha wakati tunafahamu kwamba amekamatwa huko Macau nchini China. Kwa hiyo ametambulisha akaunti yake mpya kwa kutumia akaunti yake ya zamani. Kwa hiyo anasema hii hapa itafungwa muda sio mrefu. Kuna watu wengi sana hapa ambao wamemfollow, wamecomment kama The Mboni Show, Petit Money, kuna DJG Lava, Elia Bennett, Mark Carter, Director John pamoja na wengine. Nitakuja nisome baadhi ya hizi message hapo baadaye, lakini kwanza tufahamu ilikuwaje. Jackie Cliff alikamatwa Disemba 19 mwaka 2013, ambapo gazeti la China Daily liliandika hivi: msichana mwenye miaka 28 kutoka Tanzania alikamatwa kwa tuhuma za kumiliki dawa za kulevya huko Macau Disemba 19 mwaka 2013. Alikuwa ameificha kilo 1.1 za heroin zenye thamani ya dola 137,720, sawa na zaidi ya shilingi milioni 223 enzi hizo. Lakini kwa sasa hizi pesa thamani yake kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 318 kwa sababu dola imepanda kutoka katika miaka hiyo. Ikiwa ndani ya mwili wake na kuchukua ndege kutoka Thailand hadi Macau. Alisema alikuwa akielekea Guangzhou, mji mkuu wa jimbo la kusini mwa China, Guangdong. Na hizi ndio picha ambazo unaziona baada ya kuwa amekamatwa na dawa hizo za kulevya na akiwa amefunikwa usoni, akiwa amewekewa mask. Unaona, so baada ya hapo mpaka leo hii tunaona hizi hapa zikiwa ndio picha yake ya kwanza baada ya kuwa ametoka. Katika comment hapa watu wanamkaribisha, wanasema welcome back, Mungu ni mwema kipenzi. Na huyu hapa ameandika, is this for real or I am dreaming or what? Oh, my beautiful Jackie. I remember those days for the first time we met at Marie Stopes Hospital kucheki malaria. We didn't know each other, but you were so nice to me and we exchanged numbers. Ndiyo kipindi ulikuwa umetokea katika Mangwair's video. Alishiriki katika video ya Shigaregwan ya Mangwair. Anaendelea kusema huyu, and it was a new hit song but I was shocked ulivyonichangamkia mdada mwenzio. So to make a long story short, I want to let you know that I still remember the day we met like it was yesterday. As you know, sisi wadada sometimes kuna wale ujishaua tena ulivyokuwa unawika kwa ile video. Angekuwa mwingine angeniwekea pose hatari, but ulikuwa poa, tukapiga story pale kama tunajuana miaka mingi na namba za simu tukapeana. Welcome back beautiful. Huyu ana memory kubwa sana. Huyu anasema, oh Jackie, kweli ni wewe au kuna mtu tukaingia tu account yako? Ila kama kweli ni wewe umerejea, karibu sana, pole kwa matatizo, Mungu mkubwa na akusimamie kwa kila jambo. Huyu anasema, oh wow kipenzi, I miss you so much my love, welcome back. Oh Jackie, Mungu ni mwema. Oh, watu wanafurahi kweli kweli, wengine wanamtag Jux, anasema Juxi bebe karudi. Unaona, welcome back my beautiful sis, welcome back, we miss you Jackie, the queen is back, welcome back mama. Really? Huyu anashangaa. Karibu jamani, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huyu anasema wow wow wow, can't wait to see you love. Huyu anasema I'm so happy to see you. Watu wanatagiana hapa. Sasa hii hapa ndio akaunti yake ya zamani ambayo amesema kwamba ameitambulisha akaunti yake mpya ambayo ndio hii hapa. Sasa tukiliki hapo tayari na watu 5121, imeshaanza kupata watu wengi sana. Katika bio hapa ameandika ni fashion lover, food lover, best best friend, Capricorn own.
Na anaowafollow, wakati naiangalia mara ya kwanza alikuwa na follow watu watatu peke yake, lakini wameongezeka kwa follow wengine. Na miongoni mwa wanaofollow hapa ni Martin Kadinda ambaye amemfollow mapema zaidi, lakini sasa hivi tayari ana follow watu 6, which means yuko active sana wa kuangalia na vitu kama hivyo. Sasa hapa ndo akaandika akitambulisha hii account akisema, welcome to my new account, missed you all so much, it's me Miss Cliff, thank you all. Kwa hiyo hii ndio account yake mpya ambayo inaitwa Miss ms.JackCliff. Tutakuwekea link kwenye description ya video hii. Sasa hapa walio comment kuna Auntie Ezekiel ambaye ameandika Jackie, my Martha Jesse amesema my girl. DJG Lava vile vile amesema welcome back dear, alhamdulillah. Naona Director John na wengine, huyu anasema tears all over me, you are the chosen one, God is good to you all the time, big hug and blow kisses. Oh, ulikuwa wapi kwani na umenenepa hadi pua? Huyu naona alikuwa afuatilii hivi vitu. Welcome back, watu wanamkaribisha hapa, wengine wanamtag Jux, wanamwambia amerudi, my twin miss you. Wengi hawa ni watu ambao wanamfahamu vizuri. Kindly welcome, hope you learned a lot of your past. Nafikiri utawapa somo na wengine wasije wakatumbukia kwenye moto. You're welcome auntie, tulikumisi sana, Mungu ni mwema, welcome back home. So wengi sana wamefurahi sana kukuona kwamba Jacqueline Fitzpatrick amerejea uraiani. Jackie kipindi ambacho amekamatwa na dawa za kulevya na akafungwa, alikuwa katika piki yake. Naona hapa Wema Sepetu pia amelike katika hii page kwa sababu anamfahamu vizuri sana, kwamba kipindi ambacho anakamatwa alikuwa ndio the top model na mtu maarufu sana Instagram. So kwa sasa kama angekuwa hajapata matatizo na maisha yake angeendelea kuwepo kama kawaida, I'm telling you, sasa hivi angekuwa hakuna mrembo unayemfahamu Tanzania ambaye angekuwa na followers wengi kumzidi yeye. Angekuwa anacheza kwenye level za kina Wema Sepetu hapo au na zaidi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa picha sana na vitu kama hivyo, na umaarufu wake ulikuwa ni mkubwa na alikuwa anapendwa sana. And now that she's back, bila shaka utaona jinsi ambavyo akaunti hii itakavyokuwa, na wengi wanasubiri sana kusikia story yake. Bila shaka pole pole atashare na watu watazidi kumfahamu vizuri zaidi, unaona. Kwa hiyo ukirejea katika akaunti yake ya zamani utaona kwamba picha zake, let's go back kwenye akaunti yake ya zamani ili nikuoneshe baadhi ya picha. Okay, so baadhi ya picha zake za zamani, hii hapa ndio ilikuwa ya mwisho ambayo kuanzia hapo hakupost tena, amekuja kupost jana ama kuamkia usiku wa kuamkia leo. Hii hapa ni picha ambayo alikuwa na Martin Kadinda, na ndio maana miongoni mwa watu waliofollow katika akaunti yake mpya ni Martin Kadinda, kwa sababu they were so close. So hapa walikuwa kwenye fashion show fulani, lakini ukiangalia hapa, hii hapa ni picha yake nyingine akiwa kwenye Swahili Fashion Week, alikuwa anashiriki sana hizo show. Unaona, hii hapa ni picha nyingine ambayo alikuwa, unajua, katika safari zake za huko nje, safari zake hizo alikuwa anazifanya sana. Kwa hakuwa na picha nyingi kihivyo. Miongoni mwa picha ambazo zilikuwa maarufu sana ni hii hapa, lakini nyingine ilikuwa maarufu zaidi ni hii hapa ambayo tulikuwa tunaitumia sana vile vile kwenye story enzi hizo niko Bongo 5. Hii hapa, hii ilikuwa ni moja kati ya picha zake maarufu zaidi. You see? Okay, sasa ndio hivyo, tutegemee mengi kutoka kwake, kusikia story, kuona post nyingi zaidi kutoka kwake, lakini kwa sasa ndio hivyo, akaunti yake inazidi kukua haraka sana. So unaona sasa hivi hapa ina watu 5125. Tutakuja kuangalia mpaka hii siku inaisha, labda tuseme saa 12 jioni. Nenda kaangalia idadi ya followers ambao watakuwa nao. Nataka nikupe background kidogo. Nilizungumza na Wabogojo ambaye alikuwa anaishi kwa Macau kwa muda mrefu sana, alikuwa anafanya kazi huko, lakini kutokana na janga la corona biashara yake ama kazi yake ilipata pigo kubwa sana. Kwa hiyo ni kama vile aliamua kurejea nyumbani. Mpaka sasa hivi umekuwa ukimuona yupo hapa Tanzania, na alikuwa akienda kumsalimia Jack Cliff huko mara kwa mara gerezani alipokuwa amefungwa. So yeye alinipa story nyingi sana za Jackie alipo gereza lilofungwa na maisha aliyokuwa nayo huko, na akawa anasema kwamba atatoka hivi karibuni. Alisema kabisa kwamba muda mfupi sana umesalia Jack atoke gerezani. Sasa hivi ndivyo ambavyo aliniambia, na sisi tunasema welcome back Jack. Kuna story hii ya Jack Cliff ambaye amefungwa mpaka sasa hivi China.
Yeah.
Yeye amefungwa wapi kweli? Ni Hong Kong, Macau, gereza la pale pale.
Macau, yuko Macau. Yeah.
Mara kwa kiasi gani au mara kwa kipindi gani wewe unaenda kumsalimia?
Kule bwana waga naendaga kila Jumatano ni siku yake ya kwenda kumuona.
Okay.
Ya, na pia nikienda kama Jumatano ya kwanza naweza nikamwambia Jumatano ijayo siji, na kuja inayokuja.
Mm. Okay.
Umeona, inategemea nina ratiba zangu pia. Ya, kwa sababu muda wake ni ule ule, haubadilishwi.
Mm. Yeah. Ah.
Ya, ni lisali moja ukienda ya saa 7:45 mpaka saa 8:45.
Mhm.
Ya, kwa hiyo unakaa hapa unaongea naye lisali moja.
Okay. Mm.
Ya.
Akikuona na huwa anajisikiaje? Najua of course ameshazoea na mara nyingi umekuwa ukienda, lakini hebu tupe picha mkiwa mnaongea yukoje, yani ana react vipi?
Ana furaha, unajua, kwa sababu ni kama vile mtu uko boarding alafu wazazi wako au marafiki wamekuja kukutembelea shule.
Mm.
Ya, yani unajua ile sehemu sio nzuri, kwa hiyo sometimes mtu anataka tu hata aitwe aende akapokee barua.
Yeah. Yes.
Umeona, yani atoke tu kule chumbani aende akapokee barua, ama mtu aje amtembelee vile atoke.
Mm.
Umeona, ya. Na pia kuna vile vitu ambavyo ukienda kumtembelea unampelekea.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni faraja kwao.
Yeah.
Ya.
Yukoje? Jackie tunamfahamu kabla ya kwenda kupata hiyo shida, msichana mrembo sana. Yukoje sasa hivi?
Yupo vile vile.
Kisu.
Ya, yupo vile vile. Ya.
Mm. I see.
Ya.
So wanasemaje dalili, kuna dalili za kuja kutoka kweli?
Dalili za kutoka zipo kwa sababu ni wengi wametoka.
Mm.
Ya, wengi sana wametoka kwa sababu wengi ambao nilikuwa naenda kuwatembelea pale, wengi wao ambao nilianza kuwatembelea before Jackie wa upande wa kiume huko, wengi wametoka.
Yeah. Okay.
Ya, wengi sana wametoka. Kwa hiyo hata na yeye matumaini ya kutoka hayapo.
Mm.
Ya, japokuwa hajaniambia anatoka lini.
Yeah.
Ya, lakini yapo matumaini ya kutoka. Ya.
Kwa hiyo kuna wabongo wengi pia kumbe.
Ya, wabongo wengi wametoka kama wanne sijui watano sijui sita vile. Na kuna wengine tena wapya wameingia kama watano hivi sijui wangapi.
Mm. Hawakomi.
Hawakomi bwana. Yaani alafu unajua tatizo ya issue zile zile, unajua tatizo sehemu yenyewe Macau ukiingia hivi unaona kama vile watu hawakuangalii, watu wapole, unajua unaona kama vile hao wazembe.
Afu ishi zile zile au? Eh. Ah.
Umeona, lakini kumbe sio wazembe. Umeona, wanaangalia sana pale Macau bwana, wanachunguza.
Ah.
Ya, wanachunguza mno.
I see.
Mno, yani wanachunguza. Ya.
Mm. Kwa hiyo ukijichanganya ndio hivyo, ukikamatwa
Na hamna rushwa pale. Yani hakuna, kwa sababu hakuna yani pale.
hakuna kuonga, hata kama una hela vipi, utamuonga nani?
Mabosi wenyewe hawa unakuta bosi anaendesha gari usiku amelewa, anakamatwa na anafungwa pale.
Mm. Mm. Ah.
Ya, bwana faini hapa na jela miezi 7. Na kweli bosi anakaa jela miezi 7. Ya.
Mkurugenzi huko wa kampuni fulani.
Ya wa kasino fulani hivi, lakini anakaa miezi 7. Ya.
Okay.
Ya, sheria inafuata mkondo wake.
Mm.
Ya.
Sawa sawa.